Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana, mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua gumzo. Hii ni baada ya bwana mkubwa Juma Lokole bana kufurahishwa na akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana kufutwa, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa kueleza kwamba baadhi ya watu wengi wamekuwa wakimripoti mwanadada Mange Kimambi juu ya mambo ambayo anayafanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, kuonekana kwamba kama vile anafanya mambo ya udhalilishaji hivi katika swala zima la kudhalilisha baadhi ya viongozi mbalimbali, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akizalisha baadhi ya wasanii mbalimbali, kwa sababu tumeona hata siku ya juzi kulikuwa kuna connection ambazo ameziachia za bwana mkubwa Aslay Siaka pamoja na bwana mkubwa hapa namzungumzia mpiga picha zamani bwana mkubwa Diamond Platnumz anajulikana kwa jina la Lukamba. Kwa hiyo kiukweli mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye akikumbwa na rumors nyingi sana na baadhi ya wasanii hapa nchini Tanzania, na ndipo hapo ambapo huenda ikawa labda waliungana katika swala zima la kumripoti mwanadada Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram mpaka kupelekea akaunti hiyo kufutwa bwana. Ni tukio ambalo linaendelea kutrend na kuzua mijadala mingi sana baada ya akaunti ya mwanadada Mange Kimambi bwana kuondolewa huko Instagram bwana. Ni tukio ambalo lina make headline sana sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kulikuwa na interview ambayo amefanya bwana mkubwa Juma Lokole siku ya jana baada ya akaunti ya mwanadada Mange Kimambi kufutwa, na alipoulizwa juu ya yeye anaonaje juu ya hiki ambacho kimetokea kwa mwanadada Mange Kimambi, kitu ambacho amejibu bwana mkubwa Juma Lokole ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani bwana. Alisha kuzungumza kusema kwamba yule mdada ana laana, kwa maana kwamba alishakuzaa na babake mzazi mtoto wake wa kwanza anajulikana kwa jina la Boki. Kwa hiyo laana inamtafuna na malipo ni hapa hapa duniani bwana. Yeye amekuwa ni mtu ambaye akifurahia juu ya kuwadhalilisha wenzie, lakini sasa hivi nao Instagram ameamua sasa kumdhalilisha naye kufuta akaunti yake bila kujali ana ukubwa namna gani. Kwa hiyo ni tukio ambalo kiukweli limenifurahisha sana, na naendelea kuomba akaunti hiyo isirudishwe, endelee kubaki hivyo hivyo, na hata kama ataanza na upya sidhani kama atafikia ule wingi wa followers ambao alikuwa nao kipindi kile kabla ya akaunti yake haijafutwa, na hata kama itatokea atafikia huko basi atateseka sana. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Juma Lokole kumwambia madada Mange Kimambi na kufurahishwa juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba hii ni laana ambayo inaendelea kumtafuna mwanadada huyu, na ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kuelezwa ni kwamba amekuwa ni mtu ambaye akizalisha baadhi ya viongozi mbalimbali wa nchi ikiwemo hapa Tanzania, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akizalisha baadhi ya wasanii. Kwa hiyo imeonekana kwamba dua za watu wengi hapa nchini Tanzania zimefika bwana, na ndio maana akaunti ya mwanadada Mange Kimambi bwana imeondolewa huko Instagram bwana. Alisikika bwana mkubwa Juma Lokole akiwa amefurahishwa juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Mange Kimambi bwana. Kumbuke kwamba wala bwana Juma Lokole na mwanadada Mange Kimambi amekuwa ni watu ambao wakirushiana sana maneno kwa mitandao ya kijamii, huku akionekana mwanadada Mange Kimambi akimrushia maneno bwana mkubwa Juma Lokole na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akijihusisha na swala la mahusiano ya jinsia moja, kwa maana kwamba amekuwa akisupport masuala ya ushoga na kusema kwamba amekuwa ni mtu ambaye akikutwa na hizi rumors kwa muda mrefu sana. Sasa huenda kwa bwana mkubwa Juma Lokole alikuwa amechukizwa juu hiki ambacho amekifanya mwanadada Mange Kimambi cha kumsingizia tukio kama hili, ndio maana aliamua kutengeneza mazingira ya kufurahishwa juu ya akaunti ya mwanadada Mange Kimambi bwana Instagram kufutwa bwana, ni kitu ambacho kimefurahisha bwana mkubwa Juma Lokole. Lakini ukiachana Juma Lokole, hata baadhi ya mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia maisha ya mwanadada Mange Kimambi, lakini vile vile Watanzania kwa ujumla wamekuwa ni watu ambao wakifurahishwa juu hiki ambacho kimetokea kutokana na mwanadada huyu kuchafua sana nchi yetu ya Tanzania, na amekuwa ni mtu ambaye akizungumza vibaya sana juu ya maisha ya viongozi mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile amekuwa ni mtu ambaye akizungumzia vibaya sana maisha ya baadhi ya wasanii wetu hapa nchini kwetu Tanzania bwana, tukio ambalo lina make headline sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini ukiachana ila kufutwa kwa akaunti ya Instagram baada ya Mange Kimambi bwana, pia siku ya juzi bwana alipigwa na tukio, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotoa kueleza kwamba baadhi ya wafanyakazi wake wawili waliacha kazi, wale ambao wanaendesha ile Mange Kimambi hapo ambayo inatumika sana, sana katika swala zima la kuzalisha baadhi ya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo ikaonekana kwamba kama vile walichoshwa na mwanadada huyu katika swala zima la wao kuwa wanazungumza habari juu ya watu kuwazungumzia vibaya kila siku, na ndio maana waliamua sasa waachie kazi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa na kueleza kwamba huenda ikawa labda wawili hawa wameacha kazi kutokana na vitisho ambavyo walikuwa wanapatiwa juu ya kuendelea kufanya kazi kwa mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo waliamua nao pia kuacha kufanya kazi. Lakini alisikika mwanadada Mange Kimambi kabla akaunti yake ya Instagram kufungiwa, alizungumza kusema kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja bwana, na hivi sasa anaamua kusimama yeye mwenyewe na chochote ambacho kitatokea basi asilaumiwe, na kusema kwamba ataendelea kustiki yeye mwenyewe. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo, tukaona siku ya jana bwana asubuhi kukawa na ripoti ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kwamba akaunti ya Instagram ya mwanadada Mange Kimambi bwana imeondolewa, na ni kutokana na kile Kile ambacho nilipotoa kueleza kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimripoti mwanadada Mange Kimambi juu ya haya ambayo anafanya, na ndio maana akaunti yake ikawa imeondolewa huko Instagram, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana mpaka hivi sasa. Mwanadada Mange Kimambi hajazungumza chochote kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa sababu huo ndio ambao umebaki hivi sasa, hakuna alichozungumza mpaka hivi sasa. Huenda ikawa labda yuko katika majonzi ya kupoteza kwa akaunti yake, au huenda ikawa labda anaendelea kupambania katika swala zima la kurudisha hiyo akaunti yake, lakini mpaka hivi sasa amekaa kimya, na baadhi ya watu wengi sana especially hapa nchini Tanzania wameshukuru sana juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada huyu kufungiwa kwa akaunti na kusika baadhi ya mashabiki kusema kwamba sasa tutapumzika bana, kwa sababu yule ambaye alikuwa anaripoti habari kupitia ukurasa huu ambao ulitumika katika zima la kuchafua baadhi ya watu hivi sasa amesimamishwa. Kwa hiyo wamekuwa ni watu ambao wakifurahi na wengine wakiombea sasa hii app yake ambayo inajulikana kwa jina la Mange Kimambi app nao pia ingeondolewa tu moja kwa moja, kwa sababu ndio yenyewe ambayo inatumika katika swala zima la kueneza hizi taarifa kila siku kwenye mitandao ya kijamii bwana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kumake headline sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini kubwa zaidi naomba kusikiliza hapo mpenzi fan wangu wa Media kwamba bwana mkubwa Juma Lokole bwana amefurahishwa juu ya uamuzi wa Instagram bana wenyewe kuifuta akaunti ya mwanadada Mange Kimambi juu ya kupata ripoti nyingi sana kwa matukio ambayo anafanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo amesema kwamba hizi ni laana ambazo zinamtafuna mwanadada huyu na ataendelea kupata laana nyingi sana kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani juu hiki ambacho ameendelea kukifanya. Unadhani kwamba uamuzi wa Instagram bana kufuta akaunti ya mwanadada Mange Kimambi unaonyesha kwamba ndio utakuwa umekomesha swala la mwanadada Mange Kimambi swala zima la kuendelea kuwazungumzia watu vibaya, au unahisi kwamba atafungua akaunti nyingine swala zima la kuendelea kuwazungumzia watu vibaya? Na unadhani kwamba nini ambacho kinatakiwa kichukuliwe, hatua gani ambayo inatakiwa ichukuliwe kwa mwanadada Mange Kimambi ili kukomesha kabisa hizi mambo ambazo anafanya kwa jamii za kuzalisha baadhi ya wasanii pamoja na viongozi mbalimbali wa nchi? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy mambo tumefikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kazi ambazo kwa na trend Bio Media. Kwa hiyo tunaomba ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.